Nahisi sadaka kubwa ambayo watu mpaka leo hawajaigundua ni ya kutoa. Na kutoa kwa maana kutoa kwa watu wahusika. Ni hivi. Umeenda shuleni, umekuta vyoo havijakaa sawa. Umekarabati vile vyoo. Umewachukua wale watoto, umeanza kuwasomesha. Wamemaliza vile vyuo, wamepata kazi. Chukua watoto wao, chukua wao wenyewe, chukua wale wazazi waliopo pale shuleni, sala unaoipiga asubuhi mpaka jioni.
Ni ya uhakika kabisa,
Ni uhakika. Nafikiri umeelewa. Kwa mimi ni washawishi watu kwamba nafikiri kuna swala la kuomba wewe, lakini kuna swala la kuombewa.
la kuombewa.
Nafikiri kuombewa kuna nguvu sana kwenye imani. Ndio maana nafikiri watu wanasemaga naomba mniombee, naomba mniombee, naomba mniombee, naomba mniombee.
Kumbe hiyo ina nguvu.
Yes, ina nguvu sana. Na hisi ndio mvutano pekee ambao Mungu anaweza kausikia kwa haraka.
Sawa sawa.
Mimi ndio ninavyohisi na mimi imenitokea. Kwa sababu unaweza ukafanya jambo lakini unakuta baada ya miezi 6 impact yake hata wale wenzako wanashangaa.